Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa haikutengenezwa, tena tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi, na Roho ya Mungu ilikuwa ikielea juu ya maji. Mungu akasema, "Mwanga uwe." Na mwanga ukawa. Mungu akaona kuwa mwanga ni mwema. Naye Mungu akatenganisha mwanga na giza. Mwanga Mungu akauita mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya kwanza. Mungu akasema, "Angalia liwe anga liwe katikati ya maji, litenganishe maji na maji." Mungu akafanya anga, akautenganisha na maji yaliyo chini ya anga na maji yaliyo juu ya anga. Ikawa hivyo. Anga Mungu akaliita mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya pili. Mungu akasema, "Maji yaliyoko chini ya mbingu yakusanyike mahali pamoja, pakavu paonekane." Ikawa hivyo. Maji chini ya mbingu yakajikusanya mahali pamoja, nchi kavu ikaonekana pakavu. Mungu akaiita nchi, na kusanyiko la maji akaliita bahari. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Mungu akasema, "Nchi itoshe majani, mimea yenye kuzaa mbegu na miti ya matunda yenye kutoa katika nchi matunda ya jinsi yake, nayo yenye mbegu zao ndani yake." Ikawa hivyo. Nchi ikatoshesha majani, mimea yenyewe kuzaa mbegu kwa jinsi yake, na miti yenye kutoa matunda kwa jinsi yake, nayo yenye mbegu ndani yake. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya tatu. Mungu akasema, "Mianga iwe katika anga la mbingu kuitenganisha mchana na usiku, iwe alama ya kujulisha nyakati, siku na miaka. Tena iwe mianga katika anga la mbingu ya kuangazia nchi." Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili iliyo mikubwa, mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota. Mianga hiyo Mungu akaiweka katika anga la mbingu iangaze nchi, ipate kutawala mchana na usiku, na kutenganisha mwangaza na giza. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya nne. Mungu akasema, "Maji yajaze mawingu na viumbe vyenye uzima, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu." Mungu akaumba wanyama wakubwa wa baharini na viumbe wote wenye uzima vinavyotembea na kujaa majani kwa jinsi yake. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Mungu akavibariki akisema, "Zaeni, ongezekeni, mkajaze maji ya baharini, na ndege waongezeke katika nchi." Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya tano. Mungu akasema, "Nchi itoe viumbe vyenye uzima vya aina zote, Wanyama wa kufugwa, wanyama wenye kutambaa na wanyama wa porini na kila aina. Ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama wa porini wa kila aina, wanyama wa kufugwa wa kila aina, na wote wanaotambaa chini wa kila aina. Naye Mungu akaona hayo ni mema. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi, atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na wote wanaotambaa chini. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mume na mke aliwaumba. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni, ongezekeni, mjaze dunia na kuitisha, muwatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wote wanaotembea juu ya nchi. Mungu akasema, mimi nawapa nyinyi mimea yote yenye kuzaa mbegu iliyo juu ya nchi nzima na miti yote inayotoa matunda yenye mbegu. Hayo yatakuwa chakula chenu. Na wanyama wote wa porini na ndege wote wa angani na wote wanaotembea juu ya nchi, wote walio na uzima, nawapa majani yote ya mimea yawe chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona yote aliyoyafanya, tazama, yalikuwa mema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ndiyo siku ya sita. Ndivyo mbingu na nchi vilivyomalizika pamoja na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi aliyoifanya, na siku ya saba